Katika mtaa wa Nyangunguru uliopo katika kata ya Ilemela ulionekana mwili wa mtu ambaye ni wa jinsia ya kike ambaye alikuja kutambulika baadaye kuwa anaitwa Leticia Michael Samuel, ana umri wa miaka 46, mkulima na mkazi wa eneo hilo la Nyangunguru. Huyu alipatikana mahala hapo akiwa tayari ameshafariki dunia. Baada ya uchunguzi kufanyika, ilibainika kwamba mtu huyo aliyekutwa na majeraha sehemu mbalimbali za mwili wake kwa kuonekana ameshambuliwa na kitu butu, alikuwa amefanyiwa tukio hilo la kikatili na mume wake aitwaye Cornelio Moshi Kuboja. Huyu kazi yake ni mvuvi, mkazi wa eneo hilo la Nyangunguru, ambaye alihusika na tukio hilo la mauaji. Na chanzo cha tukio hilo la mauaji ilikuwa ni wivu wa kimapenzi. Mwanamume huyo katili, baada ya tukio hilo alijaribu kukimbia kwa kujificha kwenye mashamba ya mahindi, lakini wananchi na jeshi la polisi ambao walikuwa katika msako wa kumsaka mtu huyo walifanikiwa kumkamata. Tukio lingine ni tukio la mauaji lililotokea wilaya ya Kwimba. Ni kwamba siku ya tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka huu, ilikuwa ni majira ya saa 4 za usiku, huko katika kijiji cha Jojiro kilichopo kata ya Hundi wilaya ya Kwimba, mtu aitwaye Wela James Mayunga mwenye umri wa miaka 48, mkulima na mkazi wa kijiji cha Jojiro, aliuawa kwa kushambuliwa kwa ngumi na mateke na mume wake aitwaye Makoe James Machia. Huyu Makoe James Machia ana umri wa miaka 49, mkulima na mkazi wa Jojiro. Mama huyu Wela James Mayunga alishambuliwa na mume wake baada ya kuzuka ugomvi mkubwa ndani ya familia uliosababishwa na wivu wa mapenzi. Mwanamume huyo pia alijaribu kukimbia ili kukwepa mkono wa sheria.